Kawaida.
Kama kawaida kaka.
Mpaka sasa hivi vibe inaonekana kubwa sana. Kuna asilimia kubwa mkaweza kuwafunika wananchi kwenye kujaza uwanja au kawaida yenu hiyo?
Tuna 100%. Unajua wana Simba siku zote hata uwapige risasi uwafanye nini, wao uwaga wanapenda siku zote kujituma. Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba uwaga wanapenda kujituma, sio kama upande wa pili tumeona leo hii wanalalamika viwango tumeweka chini 5,000, ndio maana vibe kubwa limekuwa namna hii. Hapana, kuna watu wenye hali za chini, lazima uwe na makadirio nao, unawaweka katika pande gani? Lakini wao waliingia kwenye makadirio, wao ndio mabosi tu, na wakati ubosi wote hawana. Sisi tuna makadirio ya watu wa chini, wa hali ya chini, wanatoka, mwingine anatumia nauli, anatoka Kimanzichana huko anachoma nauli, anatoka, wengine wametoka mkoani, wakatizama pasenti zile wakaingia.
Mimi nimetoka mkoani kwa ajili ya Simba yangu.
Ndio maana jahazi hili unaliona, na sio hili, wao waliacha connection kubwa sana ya juu kule kwenye 5,000 wakapeleka 10,000, sisi tumewapelekea 5,000 na utaamini uwanja unafunga huu.
Okay, kikubwa ambacho nimekiona mpaka sasa hivi mashabiki wachache sana ambao wana jezi ambazo mpya, lakini tofauti ya hapo wengi wana jezi zile ambazo za zamani.
Uwanja unafunga mapema sana.
Kitu gani ambacho unaweza ukawashauri viongozi wa Simba au mtu ambaye amepewa dhamana Vunja Bei ya kuweza kutengeneza jezi?
Unajua mimi siwezi, hata mimi mwenyewe sina, na nimeruka mpaka hadi nimepanda mguzo kidogo niteleze, na mwishoni simu nikaona kama nitaikosa, nikaona nirudi zangu nyumbani nikavaa kitu kipya hichi na kile kile cha zamani, naendelea na mambo yangu. Kikubwa wana Simba wawe na ustamilivu. Unajua kuvunja mkataba ni gharama kubwa sana. Wawe na ustamilivu kwa vile kashaleta sample, huwezi ukajua mzigo labda uko bandari unazidi kutembea, si unajua masuala ya safari ya majini, labda yeye mwenyewe anajua Mvunja Bei biashara yake, kwa sababu sisi tumeshachukua mkataba, watu wameshachukua mzigo, kwa hiyo hawana jinsi wafanye nini. Kama mimi shabiki ukiniambia mimi saizi nikamshike Vunja Bei sharti, siwezi, wakati kasha saini mkataba na uongozi wa Simba, siwezi. Mimi inabidi nivumilie tu, vidonda viendelee kunichoma, lakini sikupenda kuvaa hii, lakini inabidi nikubaliane tu na masharti ya ushabiki wangu au wanachama wangu.
Ndio.
Siwezi kukubali tu nikarukeruke kule, jezi nitaipata, sijui nitajinyonga. Mimi na uhakika kikubwa ni kuwa na ustamilivu.
Sana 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 sana. Uhakika.
Uongozi wetu unajua mpaka hadi umemkabidhi yule, ina maana walishamchunguza muda mrefu, ni mfanyabiashara mkubwa, sio mfanyabiashara mdogo, ndio maana wakampa ile nafasi, kwa sababu ukiwa mfanyabiashara mdogo, labda msingi wake mdogo hatujui, au kama kweli mzigo upo hatujui, lakini sisi kikubwa tunachomsihi yeye ajitahidi na ajitahidi akae chini atafakari. Hii ni hatari na imeumiza sana wanasimba, lakini wanasimba wana moyo na wana moyo. Kuna watu wamenunua jezi 200,000. Mimi nimeshuhudia na macho yangu.
Jezi moja.
Mimi siwezi kununua jezi 200,000, lakini nimestamili nisubiri yaje. Naipenda klabu yangu, lakini anachukua anavaa pale anauza.
Yaani mtu anachukua alafu pembeni anaenda kuiuza.
Kuna wengine walikuwa wanachukua tatu tatu, hilo lipo, wanafanya biashara pale wapo, lakini sisi wastamilivu, kwa vile sisi ni wanachama na ni mashabiki, tumeyavumilia na tumeyazoea kuyaona mambo kama hayo ya kipumbavu yanafanyika. Lakini sisi tunachomuomba Vunja Bei akae chini na uongozi wetu ajifunze vizuri. Ingetakiwa leo kama hao Yanga wote, yani hao wote unawaona 100% ukiangalia hapo utamkuta ni mtu mmoja
100%.
Watu hatukupenda kuvaa hizi hapa jamani, hatukupenda kabisa.
bahati kavaa, lakini sio alipenda, lakini kakosa hela. Yeye ni mfanyabiashara na kaekeza. Hebu niambie kapoteza kiasi gani?
Amepoteza hela nyingi sana.
Kapoteza kiasi gani? Watu wanataka kuuana. Kama mimi nimepanda mguzo kidogo nimeteleza, nikaona kwa nini nife?
Vunja Bei ba.
Vunja Bei pale. Nimepanda kuna nguzo moja we, nikaona sasa kwa nini nikafe? Wakati uhai wangu naupenda.
Kisa jezi.
Kisa jezi. Naipenda jezi yangu kwa sababu jezi za misimu yote miaka 14 nayo. Zote nimezipanga ndani.
Okay, Side, kutokana na aina ya kikosi ambacho mnacho, mnaenda kucheza mchezo Simba Day siku maalum tarehe 8 mwezi wa 8 2022, mchezo mkubwa sana kwenu. Mchezo uliopita mlipoteza na TP Mazembe. Aina ya kikosi ambacho mmesajili leo, tushuhudie kuona mauaji ya kufa
Leo kikubwa, unajua kuna alama zinatokea. Wanatuambia tumechukua la ugali mara moja kwa siku.
mabingwa wale.
Ndio tunawaambia, wamesema wao tumewachukua na kula ugali mara moja kwa siku. Lakini sisi mpaka hadi Simba unaiona imempa mtu ualika njoo kwenye shughuli yangu. Ina maana wanamwamini. Alafu cha pili, kuna watu wanapiga sana kelele, wanatusumbua, lakini kinachofanyika hapa leo, mimi na uhakika kama wametoka hawa sita, kwa sababu leo ndo tunataka tushuhudie mzigo huu unaweza kuubeba au huwezi kuubeba.
Shukrani sana.
Haina shida kaka.
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Naona umejichora embeti Simba mbele kwa mbele.
Simba mbele kwa mbele,
Umekosa jezi ndio maana umefanya hivyo.
jezi hamna kutokana na process za jezi kuchelewa.
Lakini jezi zote za msimu uliopita ulikuwa unazipata au?
Nazipata lakini sitaki feki. Hizo tunaziacha hizo. Tunataka za mwaka huu. Kwa isitoshe leo tutaona mpira mzuri na tuna kikosi kizuri sana cha Simba Sports Club.
Nini ambacho kimekushawishi kuweza kujichora hivyo? Wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo.
Usajili mzuri tuliofanya ni usajili wa kimataifa, tunafanya vizuri Tilipui. Tilipui tunafanya vizuri sana kuliko wenzetu Yanga.
Mnacheza na St. George ya Ethiopia. Nini hasa ambacho unakiona leo?
Wale wanacheza mpira mzuri tu, wanacheza mpira wa chini na mpira wetu hauna utofauti sana. Japokuwa sio level yetu. Level yetu ni kama Kaizer Chiefs, hawa Orlando, Casablanca, Raja Casablanca, ndio level zetu hizo.
Walikuja TP hapa, lakini mwisho wa siku wakafanya tofauti na kile ambacho mlikitarajia. Hauoni hii ni timu ambayo imenyakua ubingwa kwa upande wa ligi ya Ethiopia? Hauoni ni kiwango bora kulingana na Simba?
Tukiangalia TP Mazembe ni wazuri, wana kikosi kizuri na Simba nacho tuna kikosi kizuri kushinda hizo timu zilio kama hizo timu kutoka Ethiopia, kutoka wapi, ni timu ndogo hizo kwetu. Si hamna shida.
Haina noma mwanangu. Bana.